Karibuni katika chaneli yetu ya kujifunza Kihispania, Kitaliano na Kireno na mazoezi ya sarakasi na mwalimu wako Burhan. Leo tuna darasa letu jingine la sarakasi. Jana ama darasa lililopita tumezungumzia darasa la sarakasi ama na vipi kunata kwa sarakasi na kwa capoeira. Leo tunazungumzia darasa la sarakasi, vipi inaweza kufanya, jinsi gani kwa kufanya ukanata. Kuna njia nyingi ambazo zinakufanya wewe unate. Tutazungumzia hizi mbili kuu ambazo zinafanyika sana, kama kunata kwenye ukuta kwa kufanya handstand kwenye ukuta, kuegemea ukuta, yani mikono chini ya ardhi, miguu ikakaa ukutani wakati kichwa kiko chini, ili unapata balance. Njia ile pale ni ya kwanza ambayo ninaweza kusema ni soft. Ukafanya pale ukutani mazoezi ya ukutani mpaka ukajaliwa kunata, unaweza ukanata kwa kupitia njia ile pale. Na njia mbili ambayo ni hard, ambayo ya kufanya mazoezi magumu magumu, ma push up, jinsi gani mikono kubalance, kupata nguvu mpaka unapata nguvu. Kwa hiyo njia zote mbili unaweza ukanata, ila ile kule unaweza ukanata lakini ukawa ni mwepesi, huwezi kujibalance, kujicontrol vile unavyotaka. Unaweza ukanata ukapata ile njia gani ukanata, lakini hii njia ambayo ukatumia nguvu pia vile vile unaweza ukanata ukajicontrol unavyotaka. Unavyotaka unajicontrol, umekuja chini unajiinua zako juu, mara umejiinua mkono hivi hivi. Kwa hiyo hizi hapa ni kifupi, unaweza kufanya zote mbili kwa wakati mmoja, kule ukapata na huku ukapata, lakini hata hizi ukafanya mbili vizuri itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo acha tuoneshe jinsi gani ya kwanza, alafu na ya pili tutafanya mazoezi. Hizi njia ambazo unaweza ukafanya mazoezi. Ya kwanza unaweza kaa ukutani hapa ukutani ukachukua pengine dakika 3 ukashuka, dakika 5 ukashuka, unapata balance. Unakaa hivi unatulia, miguu unaweka kibee kama tulivyoongea, miguu unaweka kibee, unakaa unafupisha muda tu, pengine dakika 3 unapumzika. Unako dakika 3 unapumzika, unataka kupanda tena hivyo hivyo, unakaa ukutani dakika 3 unashuka. Kama kwa mtoto ama kwa mtu yote ambaye unamfundisha anaweza kufanya hichi kitu. Anakaa tena dakika 3, anaanza juu dakika 3 nzima. Kama 3 zinampa shida anaweza kaanza 2 mpaka yani akalipata saa zima hapa, dakika 3 3 akashuka. Au akaona ni anapata tabu sana, anaanza kufanya dakika 2 2, nusu saa, akashuka 2, anashuka. Pengine akifanya dakika 2 anapumzika chini moja, anakaa dakika 1 anapumzika, anaweza juu mpaka anajaza. Kwa hiyo hili zoezi la kila siku, sio akafanya siku moja akaona ndo tayari ashaelewa. Hapana, zoezi la kila siku kunata. Katika hii michezo yote ya sarakasi, basi kunata ndo kuna shida. Unaweza ukachukua muda ukakuwa mpaka ukanata ikawa perfect. Kutokana hapa ndo ilipo kazi na sarakasi. Sasa ujue kunata na vifaa. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tupo katika somo la sarakasi. Kunata kuna njia mbili. Sasa hii kukaa, pengine utafanya leo kupanda shuka panda shuka, kona nishafanya sasa nini? Ah, hapana. Unaweza kufanya hiyo mwezi mzima, kila siku panda shuka panda shuka, dakika 2 unapanda juu, dakika 1 unapumzika, ama dakika 3 umepanda juu, dakika 1 unapumzika, unapata nguvu, unafanya. Na njia nyingine unaweza kufanya ni ya mazoezi ya push up. Kuna push up nyingine unaweza ukasimama, mfano hizi, unaona hii? Hii unaweka pengine dakika 3 una change, yani dakika 1 una change mikono, lakini hushushi. Hapo unakuta umekaa dakika zako pengine 5 mpaka 10 umetulia vivi, mikono mpaka humu inakuwa inauma. Sasa ikiuma humu unaileta nyuma hivi, yani kama hizi power unazipandisha juu. Ikishaka hapa unauma, unakuja zako nyuma, unaona? Yani kama unapandisha power zinakuja zake huku, unakuja zako tena. Wewe utakuwa unafanya hivi wakati ushakaa hivi pengine sisi na dakika 5, hushushi mikono, unaendeleza mazoezi mbele. Unaweza mazoezi mbele au unafanya hivi au hivi, unatulia, yani humalizi, yani na dakika 1 2 3. Hapana, unaendeleza zako hivi, pengine hata dakika 10 nzima mikono haijashuka. Sio ufanye hivi au regeze, yani jitahidi kwa hapa, imeshuka hapa unakazanisha tena. Kwa siku ya mwanzo utakuwa unaumia kwa kweli, huwezi kufanya kitu, utaona nini, lakini hii unakaa sana mpaka mikono humu inauma, mwisho unazoea, unatulia tu hivi. Sasa hapa ukishakumaliza hapo dakika zako 10 nzima pengine uko kwenye mikono, ukishuka huachii, unaunganisha na push up. Unaona hizi? Na hizi push up ziko za aina nyingi. Usijekaeka ngumi hivi ukapiga push up hii. Sarakasi hazini na push up hizo. Sarakasi unaweka mkono chini, Unaweka mkono chini, unaita palms, mikono hii, hivi viganja unaweka chini. Kuna za kubana hivi, kuna za kutanua hivi, kuna nyingi. Lakini wewe hatutaki kwamba lazima upige zako juu hivi. Sisi tunachotaka hapa, unaona? Hata center, sisi tunachotaka ili panda shuka, panda shuka, panda shuka. Yaani hii mkono ufanyike hivi. Kwa hiyo unaweza kuzipiga hizo, Hata kuja mpaka zako mpaka juu, lakini jitahidi uzipate nyingi. Hizi ndio push up unatakiwa upige. Usikae kama ngumi. Kwenye sarakasi huwezi kufanya mazoezi ya push up ya ngumi. Kwa hizi hapa unajaza, unatanuka, unafanya, kuna push up aina nyingi tayari, lakini kwa sasa hapa ukitoka juu kuna push up ambayo unatakiwa upige. Zipo namna nyingi, lakini naipeleka hii ambayo itafanya kitu kimoja kizuri sana. Unaona hapa nadhani unaniona vizuri. Ukipiga push up zako hapa mfano 10 10, unainua mkono mmoja wa kulia na mguu wa kushoto. Hapa unatafuta balance yako, unatulia sasa, unakuja zako tena unaweka sawa, unakuja zako 9, unaenda zako kama kawaida. Unaona, unakuwa huachilii mpaka zitimie push up zako, unarudi chini 10. Yaani umeanza 10, unachia mkono mmoja na wa pili. Haya tunasema opposite hii. Ukiachia mguu wa kushoto na mkono wa kulia, halafu una change mkono wa kushoto mguu wa kulia, baadaye unarudi unajibalance, hushuki, unapiga zako 9, unakuja zako tena mguu wako kama vile vile opposite, halafu unakuja zako 8 7 6, unashuka, lakini lazima upitie process yote mpaka unakuja mwisho hoi moja. Wakati kumbuka umeanzia huku juu, kwa mikono inakuwa inajaa. Sasa hiyo kazi yako kila siku. Alafu unapiga push up, unakaa ukutani, zote unachanganya, muda mchache utakuta unaanza kujibalance, unakuwa una nini. Sometimes ukipiga hivi mtu ataisikia unapiga vyuma, kumbe hakuna chuma. Mazoezi yanakuwa yanakuweka fiti. Na ukipiga chuma sarakasi huiwezi, maana yake mikono itakaa hivi, huwezi kunata. Ukinata itabidi itakuwa matege, au kunata inakuwa unaondokea kwa nguvu sana, inakuwa ni ngumu kwa kweli kupiga chuma. Isipokuwa ukifanya hivi utajaa, utaonekana kama unapiga chuma, kumbe hapana. Ukipiga chuma sarakasi huwezi. Huwezi. Kwa hiyo push up ziko za aina nyingi, jitahidini push up ziwe na hizi unateleza tu, unaenda zako. Na ziko za aina nyingi, na vile vile wakati hujaanza kunata bado ndo kwanza kwa mwanafunzi unatakiwa unapiga push up angalau at least umekosa basi upate 200, lakini unako 500 mpaka 1000 ili uchanike ujenge body. Vile vile katika push up, ukishamaliza push up, masuala ya push up unakuwa mzito, hata kunata huwezi nguvu, lakini tayari umepata kitu, umekosa kitu, unakuwa hata mazoezi ya kunata huyawezi, hata ukijaribu unaanguka, kumbe tayari umejaa nguvu. Ukiachilia, ukitoa masuala push up, ukishakaa siku nyingi, basi unakuta zile nguvu zinakaa sawa, na ukifanya kitu unaweza. Lakini atakwambia mtu ukipiga push up unakuwa huwezi kunata. Kweli huwezi kunata kwa sababu umeingiza nguvu, umekuwa umejaza nguvu, kwa hiyo hata kunata huwezi. Lakini utapokuja kuacha zile push up, kumbe tayari ushaingiza kitu, unakuta ile mwepesi unaweza kuondoka, unaweza control. Hizi push up ziko za aina nyingi ambazo unavuta shingo mbele, hizi zinakuwa za shoulder. Hizi tutakuja kuonyesha darasa nyingine za push up. Kuna push up za mbavu, kuna push up za kifua, kuna push up za kujaza mikono, kuna push up za kutoa hizi. Kwa kila aina ya push up, hizi za kuweka ngumi ni push up aina nyingine, lakini hapa hatuweki ngumi katika sarakasi. Kwa hiyo jitahidini sana tufuatilie nini. Jitahidi ufanye njia zote. Unatoka katika kuta, kuta panda shuka, panda shuka. Kila dakika unapanda unashuka. Unaweza kwa hapa chini unafanya mazoezi ya siku nini, unakuta mwisho ile umejaa nguvu, lakini kunata huwezi kutokana umeingiza nguvu, umejishughulisha sana. Baadaye ukishaacha masuala ya push up unakuta tayari nguvu zishajiseti. Sasa hapo unaanza kunata kile ni kujibahatisha kubahatisha. Ya kuona mbele jinsi gani ya miondoko, tutafanya darasa jingine la miondoko na staili nyingine. Asanteni, hili ni darasa letu la pili la sarakasi la aina ya kunata. Tutaendelea madarasa yetu mengine. Usisahau kulike na kushare na kusubscribe kwa wale.